Naam, ni mwendelezo na Al Huda TV Burundi. Kwa mara nyingine nimeona kwamba asiondoki mmoja katika wageni ambao wamealikwa kwa heshima kubwa. Niko naye hapa ni Mheshimiwa Gaston Sindimwo kwenye kamera za Al Huda TV. Ndugu yangu, tumefurahi sana kwa kuweza kukuona. Kwanza, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amin, amin, amin.
Shughuli kama ulivyoiona ni mwendelezo, si mara yako ya kwanza pia kufika na kuona namna Waislamu wanavyokusanyika na kutoa shahada hizi ambazo ni kubwa na ndogo. Kwa mtazamo wako, kwa haya ambayo yaliyofanyika leo katika nchi yetu ya Burundi chini ya uongozi wa Abubakar Misigaro pamoja na Sheikh wetu ambaye ni ameweza kuhakikisha kwamba mambo yote yameenda vizuri pamoja na Ali Sonkwe, kuna lolote la kusema katika hafla namna ulivyoiona?
La kwanza ni kupongeza viongozi wa Islam. Wamezungumza kwa hali naona hivi. Unaona vijana, unaona watu wote wanafurahi sana. Sababu gisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lazima mtu awe na elimu, na elimu ndio msingi wa maisha, ndio msingi wa kujenga taifa na kujenga kimwili wewe peke zako. Hili kwangu ni furaha sana, na nimefurahi sana sababu nimeona Mufti wa Jumuiya ya Burundi amewakilika hapa katika sherehe hii, sababu hapo awali haikuwa inawezekana. Ili kwangu ni furaha sana, sababu mahali nimekuwa makamu wa kwanza wa rais nilikuwa natetea umoja wa Waislamu. Sasa leo naona umoja umekamilika. Kwangu ni furaha.
Tunashukuru sana aliyekuwa makamu wa rais wa nchi yetu ya Burundi. Niko naye hapa ndugu yetu Mheshimiwa Gaston Sindimwo. Sisi bado tunafurahia kwamba kuona mwanzo toka mwanzo ulikuwa unatoa daftari pia mbalimbali, tumeyashuhudia yote hayo. Ahadi yako kwa haya ambayo umeyaona leo, jamii ya Kiislamu inataka kumsikiliza aliyekuwa makamu wa rais wa Burundi anatoa ahadi yake rasmi katika shughuli yote ya Kiislamu iliyofanyika hapa.
Kwanza mimi jinsi nawaambia, nilikuwa nawaambia Waislamu lazima Waislamu wajengane wenyewe kwa wenyewe, wagumbatiane wenyewe kwa wenyewe, sababu hii elimu tunatafuta hapa kwenye masomo ni elimu inatufikisha kwa vitu vyote. Hapo awali Waislamu walikuwa wamejibagua katika siasa. Leo kwa nini leo Waislamu wasifanye Uislamu, wafanye silaha, wafanye uchuuzi, kila kitu, wasijibague mahali fulani fulani, sababu nchi siku itakamatwa na Muislamu itakuwa ni vizuri kama vipi wengine wakaza, sababu Waislamu hakuna ubaguzi.
Ukisikia kwamba wanasema kwamba Waislamu huwa tunatengwa kwenye siasa au Waislamu tunatengwa katika baadhi ya vipengele, hasa ukitazama kazi wabunge ambao wako katika bunge, ukiwatazama kwamba Waislamu ni wachache, viongozi katika kazi za Regideso, tuchukulie airport, katika zile sehemu za muhimu sana, Waislamu tunawaona kwamba ni wachache. Unahisi kwamba ni kwa sababu wanajitenga nyuma au ni serikali kidogo inawatenga? Hebu liweke sawa hili.
Mimi jinsi nimezungumza hapo awali, Waislamu wenyewe ndio watatetea haki zao, sio kusema wanawatenga, wenyewe wanajitenga. Lazima sasa leo Waislamu mahali walipopote wajue wanaweza kuwa umoja, wanafanya kitu kimoja na wanaweza kuendesha taifa bila wasiwasi. Nakwambia sio kusema wametengwa, wamejitenga. Na ndio sababu tunashukuru hapa wanapewa elimu. Hii elimu wanapewa itawapatia na fursa ya kujitetea haki zao mahali popote.
Tunakushukuru sana. Nilikuwa naye hapa ni mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais wa nchi ya Burundi, Gaston Sindimwo. Sisi tunashukuru sana na Mungu aendelee kukubariki.
Na mimi nawashukuru pia na natoa shukrani kwa Waislamu wote mahali walipo.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.